Msikilizaji wa Metro FM, ni mara nyingine tena tunakutanika hapa kwenye kipindi hiki cha Kuhani wa Raha, na siku hii ya leo nina mada maalum inayosema neema ya kumfungia mlango adui na kufungulia baraka za Mungu. Neema ya kumfungia mlango adui na kufungulia baraka za Mungu. Naomba tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa rehema zako na upendo wako kwamba umetuweka hai hadi siku hii ya leo tuweze kuishi na kutumikia wewe. Wewe uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako kitakatifu. Naomba Mungu utusikizishe maneno yako siku ya leo, utujenge mioyo yetu tuweze kuishi kwa imani ya kuweza kuamini kwamba Mungu unatutakia yaliyo mema na unapenda kutendea yaliyo mema siku zote. Bariki wasikilizaji wote wanaosikiliza asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Neema ya kumfungia mlango adui na kufungulia baraka za Mwenyezi Mungu. Neno letu la leo litaongozwa na kitabu cha Luka sura ile ya 14, sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 14. Kitabu cha Luka sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 14 hadi ule wa 23. Mstari wa 14 unasema, unaanza hivi: naye alikuwa akitoa pepo bubu, akawa pepo alipotoka yule bubu akanena. Makutano wakastaajabu sana. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, watoto wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia leo. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake ni salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, atamnyang'anya vitu vyote pamoja na silaha zote alizo nazo na kumfanya yeye kuwa mateka. Mtu ambaye si pamoja na mimi yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja na mimi huyo hutawanya. Jina la Bwana libarikiwe. Usipokuwa na Mungu uko kinyume na Mungu. Sasa napozungumzia neema ya kumfungia adui mlango, maana yake nini? Huyu adui ana nguvu za ajabu. Sawa, umeshawasikia wachawi wanaingia ndani ya nyumba yako japokuwa umefunga nyumba yako. Sawa, umeshasikia mtu anakuwa kichaa analogwa, anakuwa kichaa anaruka, au mtu anaugua kwa sababu amelogwa. Hiyo ipo, na Biblia inasema kwamba wachawi hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa adui anakuja kwako kwa njia mbalimbali. Sawa, adui anakuja kwako kwa njia mbalimbali. Na alikuja kwa Yesu, akamjaribu Yesu, akamwambia, wewe umefunga siku 40 una njaa na wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Yesu alimjibu akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Sawa. Alipoona ameshindwa hilo, akaleta jaribu lingine, akasema, ha, huyu ametumia Biblia, kuja na mimi nitumie Biblia. Akamwambia imeandikwa kwamba, akamwambia jitupe hapo chini kutoka kwenye ghorofa juu, jitupe, hutaumia, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia, Zaburi ya 91 kwamba Mungu atakuagizia malaika watakudaka. Yesu akamwambia imeandikwa vile vile, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Unaweza kuona Yesu alimziba mdomo shetani kwa neno la Mungu. Alimziba mdomo shetani kwa neno la Mungu. Sasa shetani ndiyo yeye amesababisha wewe ukose furaha kwa sababu umekosa hili, umekosa hili, umekosa hili, umekosa hili, au una hali hii ambayo unayo leo hapo unaponisikiliza. Aidha huna pesa, madeni mengi, kodi zinakudai, watoto hawaendi shule, au unakula tu basi kulazimisha tu siku ziende, lakini usingependa chakula unachokula, au mgonjwa, au una shida fulani ambayo inakusumbua akili yako, au mume wako anakusumbua, au mke wako anakusumbua, au watoto wanakusumbua, huna amani ndani ya akili yako. Kwa maneno mengine ni kwamba adui amepata nafasi ya kufanya kazi katika akili yako, katika maisha yako, na unahangaika. Sawa? Na Yesu akijua kwamba shetani yupo anafanya kazi ya kuharibu imani za watu, akazungumza maneno ambayo ni ya msingi sana, ambayo ningependa nikusomee siku hii ya leo. Sawa? Sikiliza maneno haya kutoka Injili ya Yohana sura ile ya 15. Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 10. Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 10. Sorry. Injili ya Yohana sura ile ya 10, sorry. Injili ya Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10. Injili ya Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 10. Labda nianzie mstari ule wa 9, itakuwa nzuri zaidi. Mstari wa 9 wa Injili ya Yohana sura ile ya 10 anasema hivi: mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Asikia sema, mwivi huja kuharibu, kuua, kuchinja. Sasa shetani anapokuja kwako atakuletea mambo ambayo yatakukatisha tamaa. Sasa haya mambo yatakukatisha tamaa kwa sababu gani? Huna imani kwa Mungu, humtegemei Mungu. Unaweza kuwa unaenda kanisani, unatoa sadaka, unaimba kwaya, na unaweza kuwa ni mchungaji vile vile au askofu, lakini bado Mungu hafanyi kazi ndani yako. Sawa? Naomba nisikilize, nitakueleza mambo ya msingi sana hapa. Sawa? Kwa sababu gani? Huyu shetani anapokuja kwako kwa njia yoyote ile, anakuja kama vile mtu anayeingia kwenye nyumba. Kama Bwana Yesu alisema kwamba mtu akiwa na nguvu anaulinda mji wake, unakuwa salama. Sasa wewe hutakuwa salama, biashara yako haitakuwa salama, ndoa yako haitakuwa salama, maisha yako hayatakuwa salama. Utakuwa mtu wa kuhangaika kwa kuwa hujamruhusu Yesu akae ndani yako. Nikusomee andiko kutoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana, ambaye ndiye aliyesema kwamba Yesu ndiye mchungaji mwema anayetunza kondoo wake na anawalinda, mwivi anapokuja anamshambulia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4. Nikusomee maneno haya yatakusaidia sana kuelewa. Waraka wa Yohana sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 4. Anasema hivi: ninyi ni watoto wadogo, mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Unasikia? Anasema mnashinda sababu yeye aliyemo ndani yenu ni mkuu. Sawa? Yeye aliyemo ndani yenu ni mkuu, mmeishinda dunia. Sikiliza. Bwana Yesu akasema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Akae ndani yangu na mimi nikaa ndani yake, huyo huzaa sana. Naomba usikilize, sawa? Ili uweze kufungia mlango adui asikuletee majanga katika maisha yako, asikuletee uhitaji katika maisha yako, asikuletee magonjwa katika maisha yako, lazima Yesu akae ndani yako. Sawa? Soksi Ambao tunavalia viatu sisi wanaume, sawa? Soksi. Soksi ikiwa soksi tu peke yake imekaa, haina kazi. Wewe una makusudi ndani ya Mungu. Mungu ana makusudi yake makubwa juu yako wewe. Kama vile soksi imewekwa, imetengenezwa ili mguu uingie ndani. Ukiingiza mguu ndio soksi imefanya kazi yake. Ikiwa mguu ukiwa ndani ya soksi, ndio soksi imetimiza makusudi yake. Lakini soksi ikiwa tupu, unaweza ukaifutia meza, ukaifutia jasho, ukafutia viatu. Sawa? Lakini soksi ikiingia ndani ya mguu, mguu unapoingia ndani ya soksi, ndio soksi inapata umaana wake, uthamani wake kwa huyu mtu mwenye ile soksi. Sasa kama Yesu hayumo ndani yako, manake mlango uko wazi. Sawa? Manake huwezi kuvaa miguu yote miwili kwenye soksi moja. Haiwezekani. Sawa? Sawa? Kwa hiyo Yesu akiwa ndani yako umemfungia mlango adui. Sema aliyemo ndani yenu ni mkuu kuliko aliyemo duniani. Sasa wewe Mkristo unanisikiliza, huna tabia ya kusoma neno la Mungu, manake uko mbali na neno la Mungu. Wokovu wako utaupata wapi? Msaada wako utaupata wapi wakati Yesu ndiye neno? Imeandikwa Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili, tukauona utukufu wake, yaani Yesu Kristo. Sawa? Kwa hiyo kama huna tabia ya kusoma na kutafakari na hata kukariri mistari katika Biblia, huyu Yesu ndani yako ambaye ni mkuu kuliko aliyomo duniani, ambaye ndiye adui, atafanyaje kazi? Atafanyaje kazi? Sawa? Ngoja kusomea maandiko. Sasa naomba unisikilize, sawa? Huyu Yesu anataka akuongoze katika maeneo ambayo utaweza kuzipokea baraka za Mungu. Yesu anataka akuongoze katika maeneo yote ambayo Mungu anataka wewe ukachote baraka. Lakini adui anakudanganya. Anakuambia hili, ukifanya hivi uko busy, lakini huna muda wa kusoma neno la Mungu. Sasa sikiliza, ili Yesu akuongoze lazima neno la Mungu lifanye kazi ndani yako. Wakolosai sura ile ya 3, tusome pale. Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai sura ile ya 3. Wakolosai nimeipata hii hapa, sura ile ya 3. Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 15 na wa 16. Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 15 hadi wa 16 kuna maneno yanayosema hivi. Mstari wa 15 unasema hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa. Nitarudia maneno hayo, sawa? Nitarudia maneno hayo ili uweze asema amani ya Kristo iamue, yani kule kuamua kama vile kiongozi. Sawa? Akiamua kwenda hivi, mnaenda hivi. Sikiliza, ngoja kusomea maneno haya uweze kuipata picha kabisa. Nilikuwa nasafisha mioni yangu kidogo hapa, sawa? Anasema mstari wa 15, anasema hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Haleluya! Sasa neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Sasa litakaaje kwa wingi wakati huna muda? Uko kazi kutafuta pesa, sawa? Unataka kibubu kijae. Uko kazi unatafuta pesa, unataka akaunti yako ya benki iwe na mamilioni. Sawa, uwe na gari zuri, uwe na nyumba nzuri, unahangaika, lakini neno la Mungu hulipi kipaumbele. Yesu atakaje ndani yako? Na huyu ndiye aliye mkuu kuliko aliye duniani. Ndiyo mkuu. Yeye wachawi wakija anawaona, wewe utawaona? Wachawi wakija nyumbani kwako, yeye Yesu atawaona, wewe utawaona? Umelala. Mpendo katika Bwana. Sawa? Ni wakati wa kuamka. Usipokuwa neno la Mungu ndani yako, huna wokovu. Usipokuwa na neno la Mungu ndani yako, huna usalama. Usipokuwa na neno la Mungu ndani yako, huna silaha ya kumshinda shetani.
Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Mahali pengine kwenye Yeremia sema neno la Mungu ni kama moto na nyundo, vinaunguza takataka zote za shetani. Sasa usipokuwa na tabia ya kuliweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, hata ukisema umeokoka ukaimba kila siku, haitakusaidia kwa sababu imeandikwa kwenye Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 155 imeandikwa, na huwezi ukapingana na neno la Mungu. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Zaburi ya 119 mstari wa 50, sorry, mstari wa 155 inasema hivi: wokovu uko mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Tofauti ya mtu aliyeokoka na mtu asiyeokoka ni kwamba huyu mtu aliyeokoka anatoa kipaumbele kwenye maneno ya Mungu. Sawa? Kwa sababu huwezi kumtenganisha Mungu na neno lake. Sasa Wakristo wengi mnatafuta baraka. Mtakunywa mafuta, mtakunywa maji, mtalishwa chumvi, mtadanganywa sana na watumishi feki. Ni kwa sababu hamjamtafuta Mungu mwenyewe, mnatafuta tu baraka. Naomba unisikilize. Katika kitabu ambacho tumekisoma kwenye Luka sura ya 11, Yesu alimponya mtu aliyebubu. Watu wakashangaa, akasema huyu anatoa pepo kwa Beelzebuli. Wakashangaa. Yesu akamwambia, nikimtoa pepo, nikimfukuza shetani kwa kidole cha Mungu, yani neno la Mungu, basi mjue kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Mpendwa katika Bwana, siku ya leo ufalme wa Mungu umeingia nyumbani kwako. Nisikilize. Mungu anataka akubariki uwe shahidi wa baraka zake kwa watu ambao hawaamini kwamba Mungu anabariki watu. Mungu anataka akubariki ili uweze kuwa shahidi kwamba Mungu anabariki watu. Naomba unisikilize, sawa? Sawa. Hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Mungu asikubariki wewe, ila utajizuia wewe mwenyewe kutokana na ujinga wako. Sawa? Shetani adui anapokuja, anaangalia jinsi gani wewe umekaa karibu na Mungu. Nikusomee kwenye Yeremia sura ile ya 50 uone. Yeremia sura ile ya 50 uone adui anavyojitetea mbele za Mungu. Yeremia sura ile ya 50, Yeremia sura ile ya 50 kuanzia mstari wa 6 na wa 7. Yeremia sura ile ya 50 mstari wa 6 na wa 7. Yeremia sura ile ya 50 mstari wa 6 na wa 7 kuna maneno yafuatayo. Mungu anasema hivi: watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Watu wote waliowaona wamewala, na adui zao walisema, sisi tumewala na hatuna hatia mbele za Mungu, kwa kuwa hao wamemtenda dhambi, kwa kuwa wao wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao la haki, yaani Bwana tumaini la baba zao. Anasema sisi hatuna hatia, tumewala, tumewasumbua, tumewasababisha wachawi waoroge, tumesababisha wasiwe na pesa, wawe na madeni. Tumesababisha washindwe kulipa kodi ya nyumba, tumesababisha washindwe kupeleka watoto shule, tumesababisha wakose hiki na hiki. Kwa sababu wao wenyewe wamemwasi Mungu. Mungu amewaambia hamwezi mkaishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo Mungu amelizungumza. Lakini wao wanatafuta pesa kwanza, wamemsahau Mungu. Nasema hatuna hatia. Mungu ameweka kanuni, sawa? Mungu ameweka kanuni, sawa? Ukitupa jiwe juu lazima rudi chini. Sawa? Na hiyo kanuni haitabadilika. Ukisema kama ukitupa jiwe juu litaendelea tu huko mpaka lipotelee huko. Ukitupa jiwe juu lazima irudi chini. Sawa? Sawa. Sasa Mungu amesema kwamba watu hawawezi wakaishi bila neno la Mungu. Hawaishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Sasa wewe neno la Mungu ulipe kipaumbele, utaishije maisha ya mafanikio bila Mungu? Utaishije? Nimezungumza kwamba Yesu aliweza kumponya bubu. Bubu, sawa, hawezi kusema.
Anaweza akaona umemuua mtu, lakini hawezi akasema aliyemuua fulani fulani, hawezi akasema. Dawa, sababu yeye ni bubu, ameona lakini hawezi akasema. Sasa Yesu akamponya bubu. Sasa wewe uponyaji wako unakuja hivi. Sikiliza. Ni kwamba huna la kusema kwamba Mungu amenifanyia hili kwa uhakika 100 kwa 100. Sawa? Huna la kusema. Lakini mimi ninalo. Sawa? Mimi ninalo, ngoja nikwambie. Ninalo la kusema. Na ndio maana nipata ujasiri hata kukuhubiri na wewe hapa leo. Ninalo. Nimeuona ukuu wa Mungu. Hala. Nimeuona mkono wa Bwana. Nimeuona mkono wa Bwana. Haleluya. Nimeuona mkono wa Bwana. No. Nilikuwa naishi maisha ya kimaskini sana. Sawa? Lakini kwa imani nikamwambia kijana wangu, sawa, mama yake amefariki, tunaishi mimi na mwanangu peke yake, sawa? Nikamwambia kuna siku moja nitapaki gari hapa. Mwanangu alicheka. Alicheka akasema hela yenyewe ya sukari shida. Lakini kweli sasa hivi gari ninaloendesha ni la tatu. Nilikuwa namuomba Mungu kijana wangu asome vizuri. Nikapata mfadhili. Sawa. Amekuja mzungu tu ananiambia kuna mzungu mmoja amekufa huko ameacha hela nyingi. Msomeshe mtoto Isamilo International School. Unaifahamu Mwanza, nani Mwanza? Isamilo International School syllabus ni ya Uingereza, vyeti vinatoka Uingereza, Cambridge. Walimu ni wazungu. Ni day, sawa, hawalali hapo watoto wako, lakini ni milioni 8 kwa mwaka. Day sekondari hiyo. Milioni 8 kwa mwaka. Si hiyo ni day, milioni 8. Amesoma pale kijana, amemaliza mpaka form 6. Sawa. Unaona, mpaka form 6 amemaliza. Hapa amemaliza tu. Mungu akaniongoza tena. Kabla mzima Mungu anakuongoza. Sawa, kwa imani akaniongoza. Tukapata scholarship. Amesoma New York University ambapo kulipia pale ni milioni 130 kwa mwaka. Lakini amesoma bure. Haleluya. Amesoma bure. Sasa huyu ni Mungu, sasa siwezi kusema ni ujanja wangu. Sawa? Kwa hiyo na kitu cha kusema kweli Mungu amenitetea katika maisha yangu. Sikumbuki lini nimelala naumwa. Sikumbuki. Sikumbuki. Nilikuwa nimelala wakati nimepata ajali ya gari mara mbili, ajali za barabarani mara mbili ndo nililazwa hospitali. Lakini katika maisha yangu na umri wa miaka 58, sikumbuki lini nimelala naumwa. Kwamba nimeshindwa kwenda kazini naumwa, sikumbuki. Sasa huyu Mungu, naona watu wengine wana na nini? Mungu huyu, lazima uwe na kitu cha kumshuhudia Mungu. Sawa? Sikiliza sasa. Sawa? Haleluya, haleluya, muda wangu unaniende. Nikusomee kutoka kwenye kitabu kile cha Isaya 45. Isaya 45, na muda wangu unaenda hapa. Isaya 45, Isaya 45, Isaya 45. Isaya 45 mstari ule wa 18 hadi wa 19. Kuna maneno yafuatayo. Isaya 45 mstari wa 18 unasema hivi: maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ikae ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mstari wa 19. Sikusema kwa siri katika mahali, sema, sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi ni Bwana, nasema haki, maana mambo ya adili. Mungu anasema sikuambia mnitafute bure. Kuna faida katika kumtafuta Mungu. Kuna faida katika kusoma neno la Mungu. Kuna faida katika kutafakari neno la Mungu. Kuna faida. Anasema sikuambia nitafute bure, nitawabariki. Haleluya. Anasema sikuambia bure, kuna faida. Sasa wewe unaona faida yako ni kwa kufanya kazi masaa 24. Una muda wa kumtafakari Mungu. Sawa? Sikiliza. Yesu alimponya bubu. Sawa? Bubu akaweza kusema. Ili wewe uweze kuwa shahidi wa Mungu, lazima upate uponyaji wa nafsi yako. Sawa? Tuende kwenye kitabu hicho hicho cha Isaya sura ile ya 49. Isaya sura ile ile ya 49. Isaya 49 mstari wa 7 hadi wa 10, kuna maneno pale ambayo ningependa niyasome. Isaya 49 mstari ule wa 7. Mstari wa 7 kuna maneno yanayosema hivi: Isaya sura ile ya 49 mstari wa 7. Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake amwambia hivi yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukiwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao. Wafalme wataona, wafalme watakuona na watasimama, wakuu watasujudu kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi waliokuwa ukiwa, kwa kuwaambia waliofungwa, haya tokeni. Sikilize, Mungu anasema hivi, asema kwa sababu wewe nimekuchagua. Sawa, asema nimekuchagua. Asema wafalme watababaika kwa ajili yako wewe, watasujudu mbele zako wewe, kwa maana nimekuchagua wewe na kukupa hadhi. Sasa wewe unatafuta hadhi kutoka kwa wanadamu, uonekane una gari zuri, una nyumba nzuri. Sio kuwa na gari nzuri na nyumba nzuri sio dhambi, sawa? Lakini uwe na gari nzuri na nyumba nzuri, lakini unamtumikia Bwana. No, sawa. Kwa sababu gani? Mungu amesema hivi, mtu asijisifie utajiri wake au akili zake, bali ajisifie kwamba anamjua Mungu. Nitakusomea hilo andiko. Lakini cha msingi ni kwamba lazima uwe shahidi kwa watu wengine juu ya wema wa Bwana. Isaya ile ya 49 mstari ule wa 14 hadi wa 16. Kuna maneno yanasema hivi, mstari wa 14. Basi Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hao waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Haleluya! Mungu anasema kwamba je, mama anaweza kumsahau mtoto wake? Mungu anasema mama anaweza kumsahau mtoto wake. Anasema siwezi kukusahau, nakupenda. Yesu amekufa msalabani kwa ajili yako, kukuthibitishia upendo wa Mungu katika maisha yako. Yesu amekufa msalabani kwa kukuthibitishia upendo wa Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo jitoe kwa Yesu. Yesu akusaidie. Yesu akasema mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Tawi haliwezi likazaa matunda linapokuwa mbali na mzabibu wenyewe. Anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu ikaa ndani yenu, mtazaa sana. Kwa nini upende neno la Mungu? Kwa nini? Kwa nini huna muda na neno la Mungu? Kwa nini? Sawa, tumesoma kwenye Yeremia ile 50. Shetani anasema kwamba mimi sina hatia, wamemwasi Mungu wao wenyewe, sina hatia. Sawa, mimi shetani ana pesa, anamwambia Mungu sina hatia, wamemwasi. Mwangalia Ayubu. Shetani anakuja, Ayubu anakuta amezungukwa na moto. Shetani akaenda kwa Mungu, Mungu akamwambia unamlinda sana, unampendelea sana Ayubu. Unaona, umemzungushia ukuta, siwezi kupita. Haleluya. Umenifungia nje, siwezi kupita. Wengine wote napita kwa urahisi, lakini kwa Ayubu nimeshindwa kupita. Haleluya. Soma kitabu cha Ayubu uone jinsi Mungu alivyokuwa na upendo wa ajabu. Amemzungushia ukuta mtu wake. Shetani anataka kupita anashindwa. Anaenda kulalamika kwa Mungu. Haleluya. Mfanye shetani alalamike leo hii. Tubu dhambi zako. Mkaribishe Yesu katika maisha yako siku ya leo. Tubu dhambi zako, mkaribishe Yesu. Yesu amesema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo mkaribishe Yesu katika maisha yako leo, tubu dhambi zako, Yesu aingie ndani yako kama vile unavyoingiza mguu kwenye soksi. Afanye kazi ndani yako ya kuletea baraka nyingi zitokazo kwa Mungu. Usipotubu unajitengenezea matatizo wewe mwenyewe. Sawa, utapata magari lakini huna raha. Na Mungu anajua jinsi ya kuwashughulikia watu wenye kiburi. Sababu imeandikwa kwamba Mungu huwapa neema wanyenyekevu bali anawapinga wenye kiburi. Kimkimbilie Yesu. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Muda wangu umeniishia, ningependa nikuage. Asante sana kwa kusikiliza kipindi hiki. Sikualiki, sina kanisa, kwa hiyo sikualiki kwenye kanisa lote. Endelea kumtafuta Bwana, endelea kumtumaini Bwana. Kama hujamkaribisha Yesu katika maisha yako, leo hii isipite, sababu ya kesho huyajui. Sawa? Kama ungependa kunibariki, namba yangu ya simu ni hayo 0759 67 00 00, 0759 67 00 00. Na unaweza kutembelea chaneli yangu ya YouTube ambayo naweka vipindi na vipindi vilivyopita. Inaenda kwa jina la kwenye YouTube jina la Kufanikiwa Tubu. Hiyo ndio channel yangu ya kwenye YouTube, Kufanikiwa Tubu. Na Mungu akubariki na kutakia Jumapili njema mpaka wiki ijayo. Kwaherini.
Ah, umesha nani?
Yeah?
Umesha stop.
Yeah, nimestop, yeah.
Sauti yako ina shida kidogo.
Kwa nini? Na mafua. Yeah, na mafua.
Ah,
Yeah. Ni imesababishwa na petroli ilikuwa inavuja kwenye gari yangu. Sasa kumbe kuna mpira ulikuwa umetoboka.
aha.
Nilikuwa nimeendesha siku mbili.
Eh,
Kana ya kawaida. Tukamuita fundi akasema kuna mpira ume nani, si umeliwa na panya, si umeliwa na nini?
eh.
Nilikuwa navujiza kwa naona ndio imeni.
Ah, ile harufu.
Yeah. Pombe unajua ni kilevi, petroli. Unaweza ukalewa kabisa.
Mm, mm, eh, kweli.
Watu wameshaanza kufanya harusi. Unakuja kumi kule.
Eh, mimi mwenyewe kuna harusi ya jirani yangu kesho.
Hivi kweli corona imekwisha kweli?
Ipo.
Ipo eh?
Eh, ipo.
Na Mwanza pia ipo hapa.
Eh, ipo. Kuna daktari mmoja alichoniambia kwamba katika migao ya fedha ambayo ilikuwa ikitolewa, huyu jamaa kuna vitu walichanganya na wafadhili, watu ambao walikuwa wanatoa zile fedha
Na nani? Ehe. Za corona.
kwa corona, za corona. Kuna masharti nafikiri walikuwa wamempa.
Amempa.
Sasa jamaa okay, pastor, jamaa akaona okay, kama ni hivi na hivi basi na mimi naenda kinyume na nyie, kwa akaamua tu afanye hivi, lakini tatizo lipo.
Wasema kweli, akaamua kusema kwamba ugonjwa umeisha.
Si hamtaki kunipa kwa sababu ya masharti moja mbili tatu, na mimi natangaza hatuna tatizo. Tatizo lipo, lipo. Tena Mwanza tunao sana.
Wasema kweli?
Daktari mmoja rafiki yangu kabisa hapa ananiambia, mganga, ugonjwa upo na watu wanaumwa, sema kinachotusaidia za sijui nini nini hizo, lakini tatizo lipo.
Anasema ugonjwa upo na. Sasa unajifunzaje katika kujua kama unaumwa?
Si watu wanapata dalili
Dalili ni nini na nini?
hiyo ya kubanwa, kupumua, hiyo mafua makali, watu wanapata kabisa.
Mafua makali inakuwaje?
Si makali, yani kiasi ambacho sio kawaida. Si unajua watu na mafua ya kawaida, yaani tuseme kama wewe ni ya petroli tu au ya kawaida, siku mbili tatu yanaachia, hata hujafanya chochote Lakini ile yenyewe lazima uitreat, lazima lazima.
Chochote. Lazima utashtukia. Sasa hivi mzee wetu huyu bwana. Daktari anasema kwamba kuna watu wanakufa.
Inatulazimisha tuishi nao tu hivyo yani.
Sawa mpendwa, nimesikiza kilio chako, ngoja nikupe tu hii.
Bwana, na kilio kikubwa, acha tu tuendelee kupambana, lakini usije ukashangaa
Ya. Ya, taratibu taratibu. Naomba ile namba isa, nilikuwa nimesahau.
namba ya Musa
Ya nani? Ya. Ya, nasikia walikutoa kwenye manager ameniambia nani?
bwana, nilirudi, nilienda likizo, nafikiri sijui ulisikia.
No, ameniambia sana kwamba walikutoa sijui.
Nilienda likizo.
Ehe.
Kwa hiyo niliporudi akasema kwa sababu ulipoenda likizo ulikabidhi, inabidi pia uje unikabidhi, yaani nije nikukabidhi tena baada ya kurudi. Nikasema basi sawa, hamna shida, lakini majukumu yote bado nafanya.
Ah. Lakini kwa hiyo sasa na who is the manager sasa?
Huyo huyo kijana ni aliyenikaimu.
Nipe namba yake basi. Ah, ndo ame take over. Kwa hiyo umefanya mapinduzi wakati wewe haupo.
Ila nashukuru kwa sababu niko free sana kwa sasa, sio kama zamani.
Yeah. Yeah, uko free na hivi kwamba hamna mshahara. Haikubali.
07 kwa kama kesho na hiyo harusi ya jamaa yangu, mimi ndio MC na inafanyika Musoma, kwa hiyo inabidi niondoke kesho.
07.
0755 933 877.
933 877 0755 9.
33
Ah, ngoja nimechanganya. Hebu, sorry, 07 9
55 9 933 877.
Itakuwa ngoja moja mbili, ya ziko sawa. Anaitwa Musa eh? Okay.
Sijui nataka nikuoneshe kitu gani.
Kuna kitu nataka kunionyesha kwenye mtandao?
Yaani nilikuwa nataka nikuoneshe document za kiofisi ambazo zinanitambulisha mimi manager mpaka sasa. Tulikuwa tunatuma kule TCRA.
Mm.
Lakini haina shida yani wala haijaathiri sana.
Lakini kama hamja resolve hilo swala la mshahara, I think wataondoka wengi. Na hata mwezi huu hamjapata.
Mara ya mwisho tumepata tarehe 16 mwezi wa pili. Sasa fikiria mwezi wa pili mpaka leo mwezi wa saba tunaenda wa sita.
Yes. Na huyu jamaa hata aibu hana hisi. Eh?
Ana.
Hata aibu hana. Hakuna ambao wameamua tukuachia tu ngazi hivi. Hakuna.
Sasa kwa mfano tunadai miezi 9.
Mm.
Sasa kama unaacha, si unaacha mshahara wako miezi 9 yote.
Na ndio ukiacha unaacha mshahara wako miezi 9 yote.
Anakwambia umeacha
Alafu tena hamna mkataba.
kwamba umeacha mwenyewe.
Sawa, asante, asante, nashukuru sana. Ngoja mimi nikimbie.
Haya bwana.
Nashukuru, asante.
Haya. Prophet, karibu.
Yes. Unaweza sio?
Amina.
Ewa, ngoja nikupe hela ya soda hii.
Nashukuru ndugu.
Ah, asante.
Barikiwe sana.
Ah, asante. Ndio Renato si. Sawa, si uko Karagwe? Sawa, wewe tuma tu mzigo uje kesho. Mabali yanaondoka yote yanakuja Karagwe yanaondoka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo nitakupa namba simu ya wakala wa mabasi jioni hii ya leo nikishamkabidhi mzigo. Ndio mimi ndio. Ah, asante sana Renato.
Asante. Ndio Renatus. Ndio jina, ndio yenyewe, ndio lenyewe. Asante. Asante sana. Ya, huyu Samuel, habari saizi? Sawa, vipi? Habari za huko AIC? Nasikia umeshaondoka kabisa nani Metro. Sio kwamba umeshaondoka, mimi nilikuwa naongea na Maganga ananiambia naona mwisho utakuwa umeshang'oka sasa nini?
Milk Bank link.
What?
6,800.
Amesemaje?
Wewe mweleze ukweli ule. Si barua ulimpa lakini sasa anahangaika nini?
Donuts ziko Mzuke.
Wewe uliandika barua ya kuresign, sio kwamba ya nani eh?
Asante.
Mm. Ah, ya hiyo ndio naizungumzia.
Ambrose.
Ya.
Salama shamba bosi.
Mm.
Samsa
Kuna huyo akuja afuate bili yake.
Mm.
8.
Sasa naomba mfuko. Yeah.
Huyo bosi nilionana naye ila nikamwenda nikaona kama nashuka nikajua aniangalia
Samsa veki 8, samsa vegi 5 na vitumbua vitatu.
mwambie tupite bujubujuba.
Ah, mkurugenzi amekuita.
Nipatie
Shilingi ngapi jamaa?
Mm.
vegi 5 na vitumbua vitatu.
Ah, sasa kama ni ngumu lazima ukubaliane na yale ambayo umeyataka wewe.
Eh.
Eh, na eh, hamna namna, ni kweli ya.
Kumwekea
Ila sasa wewe wategeshee tu, kama wanaweza kukupa hela yako wakupe. Wewe wategeshee, waambie bwana. Waambie bwana, sasa kama mtaniwezesha mimi nitarudi. Ndio wewe waambie hivi, kama mtaniwezesha mimi ninachohitaji ni 700,000. Sawa? Kama mtaniwezesha mkinipatia hela mimi nitarudi. Alafu hapo hapo unaondoka kwa amani. Na kibindo akishakupa afu urudi tena. Wewe si mshahara wako unawadai, wewe si unawadai. Akishakupa tena ndio hicho. Kwa hiyo wewe wabane. Jifanye eh. Mm. Ya basi afadhali hiyo hiyo. Hiyo hiyo iache hivyo hivyo ya. Sawa. Sawa, asante halo. Ah. Abi mambo. Mm. Hizo keki unauzaje hizo?
Hizi 500 500.
Nitoe Tigo Pesa na nashangaa.
FA hii sio sio si kidogo na kutoka.
Tigo ni Paulina Nko.
Ah, kwa kweli kwa Ruiz. Ah, Ruiz ni shati.
Hello? Hello?
Nani? Lakini huyu wamwamini, wampe tu timu, wamwamini tu, wampe muda. Eh, wampe muda.
Sawa sawa.
Nani?
Ah, marhaba bwana saizi. Za shughuli.
Eh? Hapana, nimesha mpesa hamna. Hapana, kuna mtu naangalia pale, si watu wamefunga pale. Ya mambo. Ya sasa hizo. Upo? Bwana, naomba apples. Weke tu hapo. Naomba apple 4. Hello? Hello? Umewekea ngapi? 4 sawa. Hello? Hello? Vipi?
Niambie. Halo, niko mjini rafiki yangu. Maisha haya. Na kipindi cha nani cha mahubiri Jumapili asubuhi Metro. Nimetoka kurekodi saa 2 asubuhi mimi cha mahubiri. Ya neno la Mungu. Sikiza kesho saa 2 Metro, saa 1 Kiss FM.
Kuanzia saa 2.
Saa 2, saa 1 Kiss FM. Saa 2 Metro FM. Asante. Naweza sasa. Sasa.